Kanisa Katoliki limekashifu vikali uvumi unaoenezwa kuwa Kanisa Katoliki wamekuwa wakijihusisha na utangazaji wa kutumia mipira kwenye vyombo vya habari.
We, in communion with the Universal Catholic Church, therefore disassociate ourselves completely from this advert and advise all Catholics and people who believe in the sanctity of life and dignity of the human person to ignore it.
Akizungumza na wanahabari kwenye afisi ya Kikatoliki iliyoko kwenye chumba cha waumini jijini Nairobi, Kardinali John Njue amesisitiza kuwa wanaojihusisha na matangazo hayo ni kundi linalojiita Catholic of Choice, bali sio maoni ya jumuiya ya Kikatoliki, kundi ambalo halijihusishi na Wakatoliki.
The propagators of the message, who are anonymous, are not an authority in the Catholic Church and are therefore speaking for themselves, not and on their own behalf.
Kwa sasa Kardinali amewataka waumini wa Kikatoliki kujiepusha na vilevile kuyapuuza matangazo hayo. Aidha, Njue alisema kuwa msimamo wa kanisa kuhusu utumizi wa mipira ya kondomu haujabadilika na kuwauliza waumini kupuuza tuhuma zinazoendelezwa na kundi hilo, akisema kuwa kanisa Katoliki lina msimamo wake na taratibu za utendakazi. Matangazo ya mipira yamekuwa yakizua mjadala mkali huku wengi wakishutumu makanisa kwa kujihusisha na matangazo hayo. Abubakar Juma, Citizen Nipashe.